Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Inna alhamdulillah alladhi qahara al-ibada bil maut
Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari,
biqawlihi kullu nafsin dha'iqatul maut
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
wa biqawlihi kullu man 'alayha fan
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
wa biqawlihi kullu shay'in halikun illa wajha.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni,
Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
alqa'il الموت تحفة المؤمن وبعد.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma mwaka Juma.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi,
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mitandao,
Kwa hakika tuna msiba mkubwa wa Al-Habib Sharif
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma mwaka Juma,
Said Allama Abu Allama ambaye umestusha nyoyo za habaib,
kwa sababu kutokea juzi
lakini nyoyo za Waislamu wote kwa ujumla.
na kwa sababu
Ni msiba mkubwa
jambo limehiti sana, limeligusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
na sote tumefiwa, lakini kubwa tunatoa pole sana kwa habaib,
Sisi kama mkoa tuna kadhi.
ndugu na familia kwa ujumla wake,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wapenzi wetu masharifu kwa msiba huu mkubwa, na sote kwa sababu Abu Allama alikuwa ni mtu wetu,
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
alikuwa ni kiunganishi,
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa,
alikuwa ni kiunganishi
Waheshimiwa waandishi wa habari,
kati ya habaib na watu wengi mbalimbali.
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
Mimi ninavyomjua toka wakati wa Said Hussein al-Badawi mwenyewe alivyokuwa akimtumia na hata kumwachia mikoba ya baadhi ya shughuli zake,
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Na kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni,
na alikuwa anaweza kusimamia mambo hayo.
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Alfajiri hii nilipopata message ya msiba nilistuka sana, kwa sababu juzi tu tulikuwa naye pale Keko, mara ya mwisho nilikutana naye pale
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma mwaka Juma.
kwenye hadhara ya Maulid ya Said Hussein akiwa na afya njema,
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi,
na alisoma mlango pale akiwa na afya njema,
lakini niliporudi, na bahati nzuri pia
lakini kwa sababu
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mitandao,
inna Allaha kataba alfanaa ala kulli makhluqin wa kataba albaqaa ala dhatihi huwa,
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
kila mmoja ni lazima aende, ni safari ya kila mmoja na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake.
mwaka Juma, kwa sababu kutokea juzi
As-Sayyid al-Mutanabbi Abul Husaini anasema, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat al-asbab wal maut wahidun,
na kwa sababu jambo limehiti sana, nimeligusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yoyote ile. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja.
Sisi kama mkoa tuna kadhi.
Kifo ni kile kile kimoja,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ila tunatofautiana namna ya kuondoka,
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
lakini anayefisha ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee.
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa,
Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha
Waheshimiwa waandishi wa habari,
wallati lam tamut fi manamiha
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Kwa wale ambao wamefuatilia social media hivi karibuni, wameona tukio ambalo limetokea katika ofisi zetu za makoti mkuu wa Dar es Salaam, katika ofisi ya Kadhi Mkuu,
Haya ndiyo maneno ya waumini wa dini ya Kiislamu, na hii ndio aqidatun salima, kurejesha qadar na qadha kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila mmoja aridhie qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu amemchukua, amempenda kwa wakati wake.
tukio ambalo linamhusu Joaquim Oscar Masanja ambaye ni mtu wa wilaya ya Bunda miaka ya nyuma. Ilitokea mimi nilikuwa Nairobi,
Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu.
lakini niliporudi
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi.
kwa bahati nzuri pia nilipata kuzungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mitandao,
Allahumma rabbana la taftinna ba'dahu waghfir lana wala waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran.
tukio ambalo tukio leo mkuu pale alikuwepo pamoja na mambo ya kesi hii.
Min yawmina hadha ila yawmi ddin birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin.
Na hii kumbuka tarehe kamili nyuma
Amin ya rabbal alamin.
mwaka jana.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa baada ya kutokea juzi.
Hii ni Mtoro TV.